Mwaka 1965 ndani ya mji wa Dobsonville huko Soweto, alizaliwa mtoto wa kwanza wa Kiafrika wa kike ambaye umaarufu wake ulianza baada tu ya kuonekana kwenye televisheni ya Afrika Kusini. Mwaka 1981 Sugar Shack, kipindi cha wenye uwezo mbalimbali kupitia vipaji vyao kutambulishwa kwa umma wa Afrika Kusini. Ndiyo huyu mwimbaji maarufu kutoka Afrika Kusini. Wazazi wake walimpatia jina la Yvonne Machaka, lakini kiwanda cha muziki kikamtambua kama Yvonne Chaka Chaka. Huyu ni malkia wa Afrika ambaye amekuwa mstari wa mbele katika muziki maarufu wa Afrika Kusini kwa miaka 20. Chaka Chaka alikulia katika maisha ya changamoto na shida mbalimbali, tena akiwa chini ya malezi ya baba yake ambaye alifariki alipokuwa na miaka 11, huku mama yake alikuwa ni mfanyakazi wa nyumbani. Aliwalea mabinti watatu kwa mshahara wake duni wa randi 40. Licha ya ugumu wa maisha aliyokutana nao wakati akiwa binti mdogo baada ya kifo cha baba yake, lakini hakukata tamaa na aliendelea kupambania ndoto zake za muziki kwa kufuata misingi ya baba yake kwenye sanaa ya muziki.
My interest in singing began at home, and I guess every black child sang, because there were no recreation centers for us. So we sang in the streets, and we played skipping rope, and we just had competitions of singing. But my dad had the best whistle. I mean, everybody knew when he came through the corner and with his whistle, we knew that Bra Rex was coming.
Licha ya kuwa mpaka mzee wake anafariki, hakuwahi kuonesha kipaji chake mbele ya jamii ya watu wa Afrika Kusini. Katika harakati za muziki, safari ya Chaka Chaka ilianza rasmi akiwa na miaka 19 mwaka 1985 baada ya Phil Collins wa Def Records kugundua kipaji alichonacho Chaka Chaka mjini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Wakati jamii ya Afrika Kusini ikiwa kwenye mapambano ya ubaguzi wa rangi, Yvonne Chaka Chaka alifanikiwa kutoa wimbo wake wa I Am in Love with the DJ na kupata mafanikio makubwa kwa kipindi hicho, tena akiwa ni msanii mchanga wa kuuza makala 35,000 za albamu yake.
I'm in love, love, love. Yes, I'm in love with a DJ. I'm in love, love, love. Yes, I'm in love with a D.
Nyimbo kama I'm Burning Up, I'm in Love with the DJ, I Cry for Freedom, Makoti, Motherland na Umqombothi, Pombe ya Afrika ni baadhi ya nyimbo zinazopatikana kwenye album ya I'm in Love with the DJ. Zilifanikiwa kumweka kwenye ramani ya Afrika na kuwa maarufu na kuzungumziwa mara kwa mara. Albamu ya I'm in Love with the DJ iliyotayarishwa na Art Van Wyk akishirikiana na Dan Briggs na Rick Wolff ilimtengenezea mazingira mazuri ya kuteka soko la Afrika Kusini na Afrika kiujumla kutokana na aina ya muziki wake wa funk and soul unaopatikana ndani. Gallo Records walipata nafasi ya kuisambaza albamu ya I'm in Love with the DJ kwa mauzo ya nakala za kutosha, huku baadhi ya nyimbo kama I'm Burning Up, Sangoma, Who is the Boss, Motherland, Be Proud to be African, Thank You Mr. DJ, Back on My Feet, Rhythm of Life, Who's Got the Power, Bombani Tikorahini, Power of Africa, Yvonne and Friends na Kwenzenjani zikifanikiwa kushinda tuzo mbalimbali ndani na nje ya Afrika Kusini. Moja ya nyimbo zake Umqombothi au Pombe ya Afrika pia ilipata nafasi ya kuchaguliwa na kutumika kati ya nyimbo 15 katika ufunguzi wa filamu ya mwaka 2004 Hoteli Rwanda iliyokuwa inaonyesha machafuko yaliyopelekea mauaji ya kutisha nchini Rwanda. Kutokana na umaarufu aliopata, Yvonne Chaka Chaka alipata bahati ya kualikwa na hayati rais wa kwanza wa taifa la Afrika Kusini Nelson Mandela kuimba katika sherehe ya siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 85. Katika tukio hilo la kukumbukwa, Chaka Chaka alikutana kwa mara ya kwanza na mwanamama maarufu Oprah Winfrey. Chaka Chaka ana historia inayovuma kama malkia wa Afrika, na hii ni ushahidi wa uhusiano wake na watu kila siku kama vile mfalme. Hata kama anachezea wafalme na malkia, maraisi na wake wa maraisi au matamasha ya mashirika, yeye daima hurudi kwa wale anaowapenda, mashabiki wake na familia wasikilizaji katika miji ya Afrika Kusini, mijini na vijijini. Mama Africa Miriam Makeba mara zote amekuwa akitambua na kusema "She's my baby."
Huku Hugh Masekela akiongezea kwa kusema kuwa Yvonne Chaka Chaka ni mpwa wangu mwenda wazimu. Watu maarufu Dolly Rathebe na Dorothy Masuka huelezea muziki wa Yvonne kama kitu ambacho wote wanapaswa kusikiliza. Kila Chaka Chaka alipoulizwa ni nani ambaye amekuwa mtu muhimu zaidi kwake, Chaka Chaka alisema, "Mama yangu, kwa sababu yeye daima amekuwa pale kwa ajili yangu. Mama yangu aliwalea mabinti watatu huku akiwa pekee kwa mshahara wa mfanyakazi wa ndani wenye manyanyaso mengi. Hilo lilichukua ujasiri mkubwa na nguvu. Yeye ni mshauri na shujaa wangu. Wakati nilipozaliwa mwaka 1965 katika kijiji cha Soweto nchini Afrika Kusini, ilikuwa ni wakati wa ubaguzi wa rangi na zilikuwa nyakati ngumu mno. Baba yangu alikuwa mwanamuziki mkubwa ambaye hakuweza kamwe kutimiza ndoto yake. Alifariki wakati nilikuwa na umri wa miaka 11. Talanta yangu niliirithi kutoka kwa wazazi. Kwa hivyo, muziki umekuwa daima katika damu yangu. Nilipokuwa mdogo, nilipenda kupiga bati na pigo la fimbo ya ufagio niliyoitumia kama ni kipaza sauti. Niliimba katika kwaya kanisani. Nilipenda kuimba. Nimebarikiwa kuweza kutimiza hatima yangu.
My dad really loved singing. He was never a professional musician, but he had every new cassette or vinyl, and love living in the townships because you take your speakers outside and the one who can put the highest volume, and that's how we lived. And so Dad would sing, he would buy Mahalia Jackson, Louis Armstrong, and Miriam Makeba. But he would hide those records, Roots, and he had some records that he would hide for us not to play because these were.
Kifupi, msanii huyu bado ataendelea kuwakumbuka wazazi wake kwa mchango wao mkubwa katika maisha yake kuanzia alipokuwa mdogo mpaka sasa. Licha ya umaarufu alionao Yvonne Chaka Chaka, aliamua kujiongezea ufahamu zaidi kwa kupata elimu, kwa kupata shahada mbili kutoka Chuo Kikuu cha Afrika ya Kusini, moja katika elimu ya watu wazima, nyingine katika serikali, usimamizi na utawala. Vilevile msanii huyu alisoma hotuba na kuigiza katika Trinity College London nchini Uingereza baada ya kuhitimu mwaka 1997. Chaka Chaka anamiliki kampuni na gari aina za Limousine pamoja na mume wake Dr. Mandalele Mhinga. Ana studio yake mwenyewe halisi na kampuni yake ya kubuni ngoma mwenyewe. Anafundisha mara nyingine kusoma katika Chuo Kikuu cha Afrika ya Kusini. Yupo katika bodi ya mashirika ya hisani na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na ni mtumishi mwenye bodi ya kampuni ya utalii ya Johannesburg. Malkia wa muziki wa Afrika Yvonne Chaka Chaka kwa sasa amekuwa akijishughulisha na mambo mbalimbali ya kijamii. Baada ya kuachana na muziki wa kidunia, amekuwa akiimba nyimbo za Injili na kusafiri nchi tofauti tofauti ndani na nje ya Afrika. Mara ya mwisho alifika visiwani Zanzibar kwenye tamasha la 22 la filamu la kimataifa la Zanzibar, ambapo alifanya shughuli mbalimbali ikiwemo makongamano na wanawake pamoja na wadau wengine ambao ni wasanii wa filamu na muziki. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa masoko wa ZIFF, Isihaka Mlawa, alisema Yvonne ni miongoni mwa wageni maalum, ambapo pia alifanya shughuli za kijamii kama kukutana na wanafunzi wanaopata mafunzo ya filamu, lakini pia kukutana na wasanii wa muziki kutoka chuo cha muziki cha Dhow Country Music Academy, alieleza Isihaka. Yvonne Chaka Chaka bado ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake kwenye muziki na mambo mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Afrika. Kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la Yvonne_Chaka Chaka. Na huu ndio mwisho wa makala yetu ya leo.